Kuhusu kuvunja mkataba kama sheria zetu za nchi zinavyosema.
Naam, ndio hayo masala ya mkataba. Lakini sasa kwa mfano tumekubaliana kwamba katika kazi hii nataka mkataba wangu utakuwa miezi 6 au mwaka mmoja.
Naam.
Kwa hiyo nina uhuru wa kuvunja ule mkataba, lakini lazima kutakuwa kuna malipo ambayo natakiwa uyafanye.
Naam.
Lazima kuna kipengele ambacho kitaelezea kwamba kama utaamua kuvunja mkataba lazima uwe kuna malipo kadha wa kadha wa kadha, au wewe utalipia, sababu mwajiri anakuwa amekuajiri, anataka kazi yake iende kwa muda huu, na wewe umekubaliana hapo.
Naam.
Sasa wewe mwenyewe ima yule mwajiriwa au yule mwajiri akitaka kuvunja mkataba lazima amtendee haki yule aliyemwajiri, asije akamvunjia mkataba wake kabla masiku hayajamalizika. Ama kwa hiyo itabidi kama anataka kumvunjia mkataba wake na masiku hayajamalizika, maana yake anatakiwa amlipe katika pengine ile miezi mitatu minne ambayo ilikuwa bado haijakamilika.
Naam. Ndio.
Na matokeo yake ni kwamba ule mkataba ukiwa haujamalizika na mwajiriwa naye ameamua sasa avunje mkataba, lazima ampe muda mwajiri ili naye aweze kujiandaa kupata mwajiriwa mwingine, kwa sababu kazi yake anataka iendelee. Sasa wewe haraka namna hii, matokeo yake ikitokea kinyume cha hivyo, kila mmoja atapelekwa katika vyombo vya sheria ili haki iweze kupatikana.
Naam.
Naam.
Sasa katika hapa katika ishu nzima ya mkataba,
Naam. Ndio.
endapo mwajiri au mwajiriwa au wale walioingia mkataba wakaenda kinyume cha sheria. Mtazamaji katika laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kama unatusikiliza.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Huyu si Ahmad Saidi wewe?
Halo? Halo?
Eh?
Halo? Mtazamaji? Naam, shekhe hapo.
Naona hayuko tayari.
Vipi endapo mtu ataenda kinyume na mkataba kwa mujibu wa sheria, labda tukija katika sheria zetu za Uislamu, tujue kwamba kwa sababu tunaamini kuna waajiri na waajiriwa ambao ni Waislamu, na si ajabu wanaweza wakawa wamewaajiri ambao sio Waislamu pia, lakini kuna watu ambao wanaweza wakawa mkataba ukawa ni kama ni sehemu tu ya mtu ameingia wanafanya kazi, lakini wakawa hata mkataba wenyewe haufuatwi.
Za Kiislamu. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ni makosa makubwa.
Naam.
Yani katika upande wa sheria ya Kiislamu kama ilivyotangulia aya tulitangulia katika Suratul Maida aya ya kwanza, Allah anasema enyi mlioamini tekelezeni ahadi.
Naam.
Tunaona hapa inalenga pale kwa tarafain, yani pande zote mbili.
Naam, mbili.
Kwa mwajiri na mwajiriwa wanatakiwa watekeleze ahadi zao. Allah anawataka wote wawili, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi mliokuwa mmewekeana.
Ndio.
Wewe mwajiriwa umewekea sheria au umewekea taratibu ambazo yule mwajiriwa anataka azitekeleze, na mwajiriwa amekubali yale masharti yaliyowekewa na yule mwajiri.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja atekeleze wajibu wake. Mimi nimefanya kazi vizuri, napata mshahara wangu kwa wakati uliokamilika na vile tulivyokubaliana.
Ndio. Ndio.
Na wewe nimekuajiri, kazi yangu imefanyika vizuri, umeingia kwa wakati, umetoka kwa wakati, umetekeleza vizuri kama tulivyozungumza katika wiki iliyopita.
Mtazamaji kwenye laini ya simu, na kukatisha shehe kidogo.
Naam. Usijali shekhe.
Tuendelee, naona
Naam.
Naam, potea.
mtazamaji unaweza ukatupigia. Mtazamaji katika laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Wewe Ahmad Saidi eh?
Naam, karibu Africa TV katika kipindi cha Asubuhi Njema, tuko katika meza ya sheria na hii leo tunazungumza kuhusiana na mkataba katika ajira.
Karibu Africa TV tu.
Mkataba.
Naona mama hayuko tayari, naona amekosea namba.
Naam, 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 uko tayari? Labda namba aliyokuwa amepiga kidogo amekosea. Mtazamaji unaweza ukatupigia ukaweza ukauliza swali, ukauliza swali ndani ya mada leo tupo katika mkataba, na Sheikh Shamsi anatuambia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Unaweza ukauliza kama una swali lako, lakini kama una chochote cha kuchangia pia unaweza ukapiga simu katika namba za simu ambazo unaziona, lakini unaweza ukatutumia pia ujumbe kupitia WhatsApp namba yetu, na sisi tunaweza tukausoma moja kwa moja ili tuweze kunufaika. Mtazamaji katika laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi. Laini kidogo naona watazamaji wanapiga, endelea kupiga usichoke, alafu sisi tutazungumza na wewe.
Naam.
Sheikh Shamsi,
Ndio.
ulikuwa unazungumza lakini ukiwa unaendelea Naomba uongezee na hiki.
Ndio.
Kuna mkataba, tumeingia mkataba. Kwa mfano mimi na Mdose tumeingia mkataba.
Ndio.
Bwana Mdose, tutafanya kazi ya kushona nguo. Nataka unishonee nguo labda.
Ndio.
Umeona? Lakini katika katikati ya kazi ile nampa kazi nyingine Mdose ikiwa ni tofauti na mkataba. Kwa mfano, labda mimi nimeajiriwa ni mwalimu wa sehemu fulani.
Ndio.
Lakini nikiwa kama ni mwalimu napewa kazi nyingine tofauti na ile ambayo mimi nimeajiriwa nayo, hata kama nina vigezo.
Ndio. Ndio.
Je, naambiwa kuna mtazamaji. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah, unapiga simu kutoka wapi na jina lako nani?
Napiga simu kutoka Kidimni, jina langu Asha.
Naam?
Asha.
Asha kutoka wapi?
Kutoka Kidimni.
Naam, karibu. Nahisi umetusikiliza na mada umeifuatilia, tunazungumzia kuhusiana na mkataba. Je, una swali au una mchango wowote katika hiki?
Hii namba hii.
Naona naye huyo amekosea namba.
Naam, naam, atakuwa amekosea namba.
Mm.
Atakuwa amekosea namba. Naam, Sheikh, tuendelee.
Naam. Ni sahihi. Kwanza kabisa kuhusiana na swali lako kwamba mtu ameajiriwa au amemwajiri mtu alafu akashindwa kutekeleza wajibu wake.
Naam.
Ni pande zote mbili kama tulitangulia na aya iliyozungumzwa katika Suratul Maida.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuwa mgomvi mkubwa katika watu wa aina tatu.
Naam. Sawa. Naam.
Mmoja wapo ni yule ambaye ameaminiwa kupitia mimi, kama bwana, kazi hii nakukabidhi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, uifanye vizuri, uitekeleze vizuri, alafu akafanya khiana.
Naam. Ndio.
Mtu wa pili ni yule ambaye amemuuza mtu huru, yani maana yake mtu yuko huru alafu akamuuza akala thamani ya kipato kilichopatikana. Ni biashara haramu, maana mtu hajawa sio mtumwa, kwa sababu biashara ya utumwa ilikuwepo na alhamdulillah sasa hivi imefutika, lakini zamani huko mtu anauzwa akiwa ni biashara, lakini
Mm. Mm.
Ndio.
ilikuwa ni halali kama kipindi hicho, lakini baada ya kuja Uislamu ilikuja ikafuta biashara ya utumwa.
Naam.
Kwa hiyo Mtume anasema yule ambaye atakamuuza mtu huru na akala thamani yake, nitagombana naye siku ya Kiyama. Na mtu wa tatu ni yule ambaye amemwajiri mtu au ameajiriwa na mtu alafu hakutekeleza ahadi, manake pengine mwajiriwa yule hakumlipa yule mwajiri hakumlipa mwajiriwa mshahara wake ambao ulikuwa unastahiki, au amemcheleweshea au anamdhulumu.
Ndio. Ndio.
Vile vile na yule mwajiriwa hakutekeleza kazi yake vizuri, anapokea mshahara vizuri, lakini kazi yake anaifanya kizembe au anazembea, analeta hoja zisizokuwa za msingi, ni mtoro katika kazi, atakuwa ni mgomvi mkubwa sana siku ya Kiyama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo pande zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza kwamba kila mmoja atekeleze kutimiza wajibu wake.
Naam.
Na kama swali lako la pili kuhusiana na mmekubaliana na bwana, kwa mfano Sheikh
Muhammad.
Mdose hapa naam.
Dosi hapo kwamba nakupa kazi hii, lakini na kazi ikatokea akiwa katika kazi ukampa na kazi nyingine, hii itakuwa ni kinyume na mkataba, hii
Mm.
Naam.
ni kinyume na makubaliano na si sahihi, ni aina fulani ya dhulma.
Naam.
Lazima katika ule mkataba umwainishie kwamba nimekuajiri kama mwalimu hapa, lakini ikitokea kazi pengine ya kusafisha au ya kufanya nini au kutuma sehemu fulani, naomba uwe radhi na hilo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Akikubali atatia saini yake, kama hakukubali atakataa, ana uhuru. Ndio tukasema ni khiari ya kuchagua, awe na maamuzi.
Naam. Sasa hapo hapo.
Au ukimuongezea kazi nyingine wanaye kwamba nitakulipa, au ikiwa kuna overtime, maana masaa ya kazi ni masaa 9, akamfanya 10, 11, 12, yale masaa ya ziada
Tamlipa.
Mm.
nitakulipa kwa ziada.
Kwa hiyo posho katika Uislamu inaruhusiwa.
Ipo katika makubaliano. Naam, inaruhusiwa.
Naam.
Aha.
Naam.
Mtazamaji katika laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naona simu tunazipata lakini naona bado kuna changamoto.
Zinakataa.
Kwa hiyo ulikuwa unaongelea habari ya posho.
Nilikuwa namuuliza kwamba yeye uliosema kwenye overtime kuna posho. Nimemuuliza kwa hiyo posho katika Uislamu inaruhusiwa.
Posho maana yake katika kazi ambayo yuko katika, yani ni yule mkataba, ni makubaliano.
Mkataba.
Ukiwa na overtime, pengine nitakuleta katika siku ambazo sio za kazi. Haya ni siku za mapumziko, lakini nitakutaka uje kazini.
Mm. Mm.
Bwana, siku hiyo nitakulipa mara mbili ya nani, kwa sababu ni siku ambayo ilibidi upumzike, na nimekuingiza kazini, nitakulipa kama masiku ya kazi ya kawaida, alafu na nitakulipa vile vile mara mbili, maana yake nitaifanya mara mbili hiyo siku.
Ndio.
Mm.
Akubali yule mwajiriwa au akatae, ni uamuzi wake.
Mm.
Lakini usipomlipa maana yake umemdhulumu, na dhulma dhulumati yaum alqiyama, mtu atakuwa ni mwenye.
Sasa.
Lakini sio maana yake wewe mwenyewe unafanya kazi hii alafu matokeo yake unafanya na kazi nyingine ya mtu mwingine.
Nyingine ni kweli.
Mm.
La, Maanake unajitengenezea mazingira katika mazingira ambayo ujipatie kipato kingine na huku nako unataka upate kipato kingine, na hiko haikukubaliana, utakuwa umtendee haki yule ambaye amekuajiri.
Mm.
Mm.
Kwa lazima awe na elimu au atambue hilo jambo kwamba wewe unafanya jambo lingine, na yeye akaridhia kwamba sawa, nitakupa muda, basi utakwenda.
Mm. Mtazamaji katika laini ya simu na shehe, kuna kitu sijajua kama labda na mimi na Mdose au na wengine, kuna watu ambao waga tuzifuatilie sana labda sheria za kazi, kwamba mtu akafahamu kwamba bwana, sheria ya kazi ni hii na hii na hii, kama mimi ni mwajiri haki zangu ni hizi na hizi na hizi.
Naam. Ni kweli kabisa.
Sasa kuna wale ambao ni waajiri, anakuwa anafahamu kabisa kwamba nikimwajiri mtu huyu ni mfanyakazi wangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya hata kama havijaainishwa katika mkataba.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano labda stahiki ambazo mfanyakazi anatakiwa azipate kutoka kwa huyu mwajiri, labda kwa mfano kumkatia bima, inawezekana ikawa ni bima ya afya au ni bima ya nini. Tunaona waajiri wengi au waajiriwa wengi katika baadhi ya mataasisi au makampuni hata maeneo mengine, wanakuwa hivi vitu wanakuwa wanavikosa ikiwa bado havikuwekwa kwenye mkataba, labda mkataba ule haukuainisha yale kwa maslahi.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine hawapendi kuweka vitu vingine kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Ndio.
Unaongelea dhulma na hili kidogo linakuwaje? Mm.
Ni hakika kuna vitu ambavyo pengine kwa havijaainishwa katika mkataba na ni muhimu vinavyotakiwa katika jamii ni kwamba viwe vinafahamika.
Mm. Ndio.
Yaani kwa mfano huduma ya choo kwa mfano, uweze ukakaa katika kiwanda au kampuni alafu hakuna sehemu ya kujisaidia, na hakuna katika mkataba kwamba wewe utakuwa unakwenda kujisaidia mara mbili mara tatu alafu ndio ukakubali.
Naam. Ndio. Mm. Ndio.
Eh.
Hivi ni vitu vya kimaumbile ambavyo vinatakiwa watu anakuwa vile moja kwa moja vimeandaliwa rasmi, vipo. Kuna huduma ya sehemu ya kuswalia, inaweza kuwa haipo katika mkataba, lakini vizuri yule mwajiri awe anajitambua kwa sababu ni Muislamu.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo azingatie kuna vile vile mahitaji muhimu ya mwanadamu ambao vingine ni katika amri ya Mwenyezi Mungu, kama hizo ibada ya swala, kujisaidia, pengine kuna huduma za afya wakati mwingine, vitu kama hivyo, unasema labda bima, kama nitakuwekea bima ya afya yako na kila kitu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza visiwe ndani, lakini kwa ile ihsani kwamba mimi natakiwa pengine mimi nikufanyie.
Nivifanye. Mm.
Kuna vitu kama vile usafiri, inaweza kuwa pengine kumtoa mfanyakazi kutoka kiwandani kumrudisha nyumbani, kumtoa nyumbani kumleta kazini, inawezekana hakuna, lakini ili kazi yake iende vizuri.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yule mwajiriwa kama vile vitu havikuwa katika mkataba, hatakuwa na haki ya kudai.
Mm.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Lakini kwa sababu yeye ni mwajiri, anataka kazi yake ifanyike vizuri na kwa wakati, basi vitu kama hivi ajitahidi viweze kupatikana, viweze kuwapo, na ili kazi yake iwe ni amani, kwa sababu yeye analenga katika biashara na analenga vile vile katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Sasa. Wataala, naam.
Kwa hiyo lazima atengeneze mazingira ambayo yatakuwa ni kuwepesisha kwa pande zote mbili, yeye mwenyewe na yule mwajiriwa.
Shekhe, kuna swali hapa kidogo.
Naam.
Katika sasa hivi kumekuwa na migogoro mingi sana kati ya waajiri na waajiriwa, na ukichunguza wakati mwingine waajiriwa ndio wanakuwa chanzo ya ule mgogoro.
Na waajiriwa, naam. Migogoro. Mm.
Wakati mwajiriwa anaenda kutafuta kazi pale, akiwekewa mkataba, anaweza akaambiwa labda utakuwa unaingia saa 2 asubuhi kutoka saa 4 usiku, kwa
Mm.
Ndio.
sababu ana shida zake anakubali, anasema kweli, kwa sababu mimi nina shida nitaingia.
Anakubali. Mm.
Lakini atafanya kazi, baada ya miezi miwili ataanza kusema mimi nachoka sana, sijui nini na nini, akataka labda kupunguza masaa yake ya kazi.
Naam. Mm. Ya kazi mm.
Hii sheria katika Uislamu inaweza kumwambia nini huyu mwajiriwa ambaye awali alikubali, lakini alikubali kutokana na shida ile kazi, lakini baada ya kufanya kiuhalisia akaona
Ndio. Ndio.
Mm.
hii kweli mimi siwezi kuifanya kiubinadamu.
Na okay, ni kweli kabisa, inawezekana kutokea hali tofauti za kimaumbile.
Mm.
Mm.
Inawezekana katika hali ya udhaifu, unaweza kutokea maradhi, inaweza katokea katikati ya safari ikashindwa yule mtu kuendelea na ile kazi.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja viainisho hivyo ni muhimu kuwa katika mkataba kwamba ikiwa ikitokea hivi itakuwa hivi na hivi, ikitokea hivi itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo lazima iainishwe pale kwamba bwana, mimi ikitokea pengine naumwa itakuwaje katika kazi, na mimi masaa yote sitaweza kusimama, au napata kizunguzungu au na.
Ndio.
Kwa hiyo ni yale tuliwahi kuzungumza katika kipindi kilichopita kwamba lazima hii viainishwe, na pengine hata yule mwajiriwa awe wazi, bwana, mimi nikifanya kazi ya kusimama muda mrefu nasikia kizunguzungu, kwa hiyo naomba itatafutiwa kazi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mwajiriwa itabidi aangalie kama ataweza kumpatia kazi nyingine ambayo haitakuwa ya kusimama, aweze kumpatia.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea hali ya vitu vya dharura kama hizo, sasa lazima wote zote pande mbili zikae chini ziweze kuelewana kwamba basi imetokea hivi na mimi tulikubaliana hivi, sasa tunafanya nini?
Mm. Sawa sawa.
Tunaweza tukapunguza katika mshahara.
Ndio.
Kwa basi, kwa kuwa ulikuwa unasema mpaka saa 4 za usiku, lakini sasa unaishia saa 11 au saa 9 mchana, haya masaa lazima tuya divide. Tunachukua ule mshahara wako Tunaangalia masaa ambayo yalikuwa yamezidi, tunatoa.
Ndio. Ndio.
Tunabakia na yale masaa ambayo sasa wewe utafanya kazi. Na hii itakuwa ni upande wa mwajiri kwamba aangalie huyu akiondoka katika hii nafasi yake ya kazi, kazi yangu itaendelea.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo akiona kwamba haitoendelea na yeye tatizo limemtokea yeye, basi ampe tu stahiki zake, wafariqu bil ma'ruf, yani kuachana kwa wema.
Naam.
Ndio.
Yani masala hata ndio yanaingia katika ndoa na mikataba ya ndoa ambayo sheria inasema kwa mfano kukaa naye kwa wema na muachane kwa wema.
Mm, naam kwa wema.
Kwa wema. Naam.
Mara nyingi tunaposikia tukiozesha, tukioa, tunaambiwa hivi na wale wenye kutekeleza jambo hili.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kukaa kwa wema si tu kwa hawa mke na mume, hata na mwajiriwa wako.
Mm.
Wewe ni mwajiri au mwajiri, kukaa naye mtu kukaa kwa wema, kuzungumza lugha nzuri,
Naam.
Mm.
zisiwe ni lugha za kashfa, lugha za matusi. Kama huwezi kufanya kazi, mimi nitaleta watu wengine kutoka hata Ujerumani, wewe sio
Yeah.
We nini?
lolote. Sasa kama uona
Kuna watu wengine mtaani wako wengi tu wanatafuta kazi, wewe unatuchezea
wewe
We nini bana?
kazi.
unachezea kazi bwana.
Mm.
Tusinyanyasane kwa maneno pande zote mbili.
Mm.
Lazima tuzungumze katika lugha ambayo ni ya kuridhiana, ni lugha ya mapenzi, ni lugha ya kindugu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu vya kukaa na kujadili vizuri.
Naam.
Ndio maana nataka wale waajiri na wale waajiriwa mara nyingi, lakini ndio waajiriwa na kama wanavyosema ndio chanzo cha ugomvi, kwa sababu
Naam.
Mm.
wanakuwa ni wengi na wana watu tofauti tofauti, kuna malezi tofauti tofauti.
Yeah. Well,
Kabisa.
Sasa wakati unapoajiri watu si rahisi ukamsoma mtu moja kwa moja, huyu ana tabia hizi, ukamwelewa, lakini
Mm.
mm.
wengine wanabadilika wakati mwingine. Kwa hiyo ni vizuri katika pande zote mbili kuwa katika ishi katika masala ya kujua ubinadamu, uwema, maneno mazuri ya kuzungumza na wafanyakazi, kuzungumza na bosi, maana umheshimu kwa sababu yeye kama ni mkubwa wako na anayekusababishia wewe unapata riziki, lazima umheshimu. Kwa hiyo lazima uzingatie vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni masala ya kukaa pamoja na kuweza kuiangalia mambo ili iweze kupata faida ipate kupatikana.
Sheikh, swali lingine hapo katika hayo mambo ya kimikataba.
Ano.
Sasa hivi tuna waajiriwa wengi huwa wanasema kwamba mimi kutokana na elimu yangu natakiwa nipate kiasi fulani.
Fulani, naam.
Je, katika dini swala la elimu la elimu pia limezingatiwa kwamba mtu mwenye elimu kubwa na mwenye elimu ndogo
Kujipangia labda mshahara.
No.
vipato vyao viwe tofauti,
Tofauti.
Yeah.
ama pia
Katika malipo.
Yani na kijana.
mzee na kijana vipato viwe tofauti?
Ni kweli hivi vitu si ndio yale tunayosema ya kwamba almuslimuna ala shurutihim ila shartan halal alharam wa harama alhalal, kwa maana Waislamu katika masharti yao,
Mm.
Aha.
Naam.
isiyokuwa sharti la kuharamisha halal na kuharamisha halal au kuhalalisha haramu.
Haram, naam.
Maanake ni kama hapo, maana msingi huo ni kwamba watu wamesoma. Unaona, kwa kweli mtu amesoma pengine mpaka na degree na master,
Mm.
Mm.
alafu kazi anakuja unampa kazi pengine ya usafi, unakuwa umemdhulumu kisaikolojia. Kwa hiyo hata Uislamu hapo toba utakuwa unazingatia anzilu nasa fi manazilihim. Hii sijajua ni kauli ya Mtume au ni ya ulama, lakini nafikiri ni kauli ya maulama, yani wanachuoni wa Kiislamu wanasema wawekeni watu katika nafasi zao, wawekeni watu katika nafasi zao. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana master kwa kweli amehangaika, amesoma, ametumia gharama kubwa katika kutafuta elimu yake.
Mm.
Kwa hiyo fani yake pengine ni kuendesha, kukaa laboratory, akae huko achanganya madawa haya na haya kuweza kutengeneza kiwanda dawa, kiwanda kiweze kuzalisha biashara iliyokuwa nzuri.
Mm. Mm. Naam.
Mm.
Kwa hiyo amekuja kuomba kazi na kuonyesha certificate zake na shahada zake zote vizuri. Kwa hiyo alafu kwa sababu ana shida tu,
Mm.
Mm.
basi unamweka katika kitengo cha kufagia, unamlipa 150,000, 100,000, na pengine huyu mtu sana anataka familia, ni kijana pengine ameshamaliza masomo yake anataka aoe.
Mm.
Mm.
Utamchelewesha, utamdumaza, utamwathiri kisaikolojia.
Naam.
Kwa hiyo toba na Uislamu utakuwa unalinda haki ya mtu namna hiyo katika nafsi yake. Maana yake huyu lazima tumwangalie, tusimweke katika kitengo hiki, tumweke katika kitengo hichi kikubwa na mshahara wake uwe mkubwa, na huyu elimu yake ni ndogo kwa sababu hakuwa ndio hivyo amejaliwa hivyo, basi tumweke katika kiwango hiki ambacho ni stahiki yake.
Sawa sawa. Mm. Sawa.
Huyu hakwenda shule kabisa, basi anaweza kufagia, tutamtafutia kazi hiyo, tutampa na alhamdulillah anaweza kuridhika.
Naam.
Na nafikiri wote wawili hawa, huyu ambaye darasa lake ni dogo atakuwa ni mwenye kuridhika na hatafanya kazi kwa
Watarizika kabisa. Mtazamaji kwenye laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ukiongeza sauti yako kidogo tukusikie, tunakusikia kwa mbali sana. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Jina Adamu nikiwa Tanga mjini.
Nani?
Jina Adamu Tanga,
Kutoka wapi?
kutoka Tanga.
Kutoka Tanga. Naam, karibu brother. Umeisikia mada shekhe katika meza ya sheria tukiwa tunazungumzia mkataba kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Una swali au una mchango, tunakusikiliza, karibu.
Shukrani sana. Mimi moja kwa moja nalo swali hususani kwa baadhi ya madereva pamoja na waajiri, na kuna wakati mtu bosi anamuandika dereva mkataba, lakini bila kumwambia kuwa mkataba huu Tunaingiliana, tunaingia mkataba kwa sababu gani?
Naam. Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku anapeleka mkataba hususani labda Sumatra na sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku dereva yeye haujui mkataba. Kwa hiyo anamwambia tu kuwa mimi na wewe tuna mkataba, lakini dereva hasaini katika ule mkataba. Inapotokea tatizo sasa, nani dereva anafukuzwa kazi, anapodai stahiki zake anamwambia hujatia saini. Je, hawa madereva ambao wanapewa mikataba bila kuisoma na kuitia saini au kuifuatilia kuongezea kivipi, mnawasaidiaje?
Naam, shukrani sana. Swali lako naamini Shekhe atakuwa amelisikia na tutaenda kulijibu moja kwa moja. Endelea kutufuatilia. Kama una swali jingine ungeuliza, na kama ni hivyo basi subiri Shekhe atakujibu inshallah. Naam, tukiwa tumebakiwa kana dakika 2 Shekhe, na ndo
Mm.
Ndio.
swali limekuja hili.
Naam.
Mtu anakuambia bwana, mimi na mkataba na wewe,
Mm.
hata hujausaini. Alafu mwisho wa siku limetokea kutokea ndo naambiwa wewe bwana madereva, kama madereva anaambiwa bwana, bosi anakuambia bwana, mimi na mkataba na wewe, lakini huo mkataba hujausaini, likitokea lolote kwa mimi na mkataba na wewe na tadili na wewe. Hawa tunawasaidiaje?
Ndio sisi sijui mikataba ya madereva na Sumatra sio kama wanavyosema iko namna gani, kwa sababu siko katika nyanja hiyo ya masuala ya kibiashara za magari hayo na nini, lakini tunarudi pale pale kwamba hawa ni wanadamu na wanaishi kwa maana wa kuweza kufaidishana.
Anasema Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Yaani mwenye magari anamnufaisha mwenye dereva au na kondakta wake, na sisi tunapata huduma.
Mwajiri Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri hapo, maana yake mkataba huo uwepo. Ndio hayo tunayosema, tusikubaliane kukubaliana tu kama hivi. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu kuna aya sura ayatud daini inaitwa, yani kama kuna deni mmewekeana, Mwenyezi Mungu anasema tuyaandike. Yani maana yake nimekukopesha shilingi 1000 yangu shekhe, tunakaa chini, mimi fulani bin fulani nimemkopesha shekhe
Tuna mosi
Mosi.
Mosi kwamba hii pesa yangu utanirejeshea siku fulani.
Naam.
Nimekubali, nimetia saini, na mimi na wewe umekubali, unatia saini. Yani ni ile inavyotakiwa.
inatakiwa
Yaani hata shilingi 1000 umeenda hata ukisoma milango ya fiqh, ukaenda dukani kununua kibiriti, mwenye duka akuandikia kwamba nimekuuzia kibiriti shilingi 100 na mimi nimenunua shilingi 100, natia saini, wote mnakubaliana, mnaondoka.
risiti.
Imekuja hivyo, maana yake ni katika sheria ya Uislamu. Ni vitu
Kabisa.
Mm.
vidogo vya namna hii, lakini akasema Mwenyezi Mungu mwishoni katika aya hiyo, basi yule ambaye atakuwa ameaminiwa basi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Yote.
Yaani akikuamini mtu kwamba bwana mimi nimekuuzia na mimi nishanunua. Okay, biashara imemalizika, hatukuandikiana, falyattaqillah. Yaani amche Mwenyezi Mungu yule ambaye ameaminiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wamekubaliana, bwana mimi na mkataba na wewe, tutafanya kazi fulani, nitakuwa nakulipa mshahara huu, halafu hakusaini, yule
Mm.
Naam.
atakapokuja kuvunja ule mkataba, pengine hakuwa anamlipa ule mshahara ambao amekubaliana naye kwamba bwana, kufanya kazi yako hii jioni uniletee shilingi 200,000 sijui 300,000, halafu wewe utapata 20,000 au sijui 50,000, tumekubaliana hivyo, falyattaqillah, huyu tajiri.
Ndio.
Naam.
Na huyu vile vile mwajiriwa huyu amche Mwenyezi Mungu asije kaongeza. Tukubaliana hivi basi hiyo tumekubaliana. Kwa hiyo wao mnapokuwa katika makubaliano, ushahidi wa tatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio.
Ndio maana hata katika masala ya ndoa, hata katika Uislamu, haya masala ya cheti cha ndoa na nini ni ziada tu.
Ndio.
Lakini masala ni kwamba wewe umekubali na mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake umeozeshwa. Hii ndio maana Uislamu hatuna masala ya pete kwamba inathibitisha umeoa.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu Mwenyezi Mungu anakuwa yuko katikati.
Mm.
Kwa hiyo lazima umche Mwenyezi Mungu katika pande mbili na atekeleze ile ahadi ambayo kama aya tuliyoitaja kwamba aufu bil uqud.
Naam, shukran.
Shekhe, na swali kidogo naomba, ili swali nilikutana na ugomvi juzi, nikaona niingiza katika mkataba. Mkataba kuhusiana na hawa ndugu zetu wenye bodaboda. Mtu ananunua pikipiki, anaingia naye mkataba mtu kwamba nakupa pikipiki baada ya mwaka mmoja, ukiletea hesabu labda 10,000 kwa kila siku, baada ya mwaka mmoja pikipiki linakuwa la kwako. Lakini ikaenda baadaye sasa yule jamaa ambaye ni dereva wa pikipiki akawa apeleke kile kiasi cha kila siku kwa yule mwenye mali yake.
Tajiri yake.
Ehe, sasa yule tajiri baada ya kupika ikapita kama siku 10 hivi akampokonya ile pikipiki kwamba tumeenda mbali na mkataba wetu.
Ndio.
Je,
Naam, tuende mapumziko kidogo, alafu tukirejea na hisi tutamalizia swali tu, alafu tuende katika kipengele
tuta ile swali faidi.
cha faidika.
Naam.
Lakini kwa sababu tunamalizia moja kwa moja na shehe hatutakuwa naye, bora shekhe ungejibu moja kwa moja ili swali la mdose ndani ya
Mm. Eh, alijibu ile swali. Ehe, yani kwamba
Sawa.
dakika moja tu, ndani ya dakika moja, afu twende kwenye
Inshallah. Haya, tuliangalie.
yule akachukua ile pikipiki yake yule tajiri
kipengele cha faidika.
Ndio.
akamwambia kwamba tulikubaliana kila siku niletee hela, lakini umeshindwa ndani ya siku 10, kwa hiyo mimi narudisha pikipiki langu.
Nilete shilingi 10,000.
Yule dereva akasema nimeenda nao zaidi ya miezi 6, Nimebakiwa na miezi 6 na nipokonya kwa sababu nilienda naye vizuri mwanzo. Je, hapa huu mkataba unakuwaje? Unamfavor huyu tajiri aliyechukua pikipiki yake ama inamwangalia sana huyu dereva ambaye alienda miezi 6 vizuri lakini akayumba siku 10?
Dereva.
Ameyumba kwa sababu lazima tuangalie ameyumba kwa kitu gani. Ameingia, ameumwa, alikuwa mgonjwa ndio maana ameshindwa kuleta ile pesa, au amezembea tu, anaonekana anapiga dili huko pesa yake anaweka. Kama atakuwa amekwenda kinyume na mkataba na hana udhuru wowote wa kisheria, kwa sababu Uislamu unakubali udhuru.
Naam.
Kwa hiyo tutamwangalia huyu bwana alikuwa na udhuru, naam. Kama alikuwa na udhuru basi baada ya haki pona sasa aendelee, asimpokonye ile pikipiki yake, aendelee ili aweze kukamilisha ule mkataba uliokubaliana.
Naam.
Lakini kama alikuwa amezembea tu, anaonekana anacheza, pengine anapiga ruti nyingine, anajifaidi na ila anabaki yeye mwenyewe, la, ana haki ya kumnyang'anya na kuvunja mkataba, kwa sababu yule naye amevunja mkataba wake.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ni haki yake kufanya hivyo kama atakuwa katika njia ni ya mchezo yule bwana amefanya. Naam.
Shukrani sana shehe wetu
Shukran.
Naam.
katika meza ya sheria, katika meza ya sheria. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika meza ya sheria.
Punguza sauti ya TV yako alafu tusikilizane kupitia simu.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Punguza simu, punguza sauti ya television, alafu tusikilizane kupitia simu. Mtazamaji,
Halo.
tafadhali punguza sauti ya TV yako tusikilizane kupitia simu ili uweze kuchangia, iko kwa dakika chache ambazo tumebaki nazo.
Inshallah. Amina. Halo.
Naam, tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Abdallah Shabani Musa.
Naam.
Napiga simu kutoka Mkuranga.
Ndio, karibu Sheikh.
Abdallah Shabani Musa.
Una swali au unataka kutoa mchango?
Mimi nilitaka niulize, swali langu kidogo liko nje ya labda itakuwa nje ya msingi. Nilitaka niulize jambo moja shekhe, nimuulize. Hivi udalali kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ni halali ama ni haramu? Ni swali langu litakuwa labda nje kidogo.
Asante sana. Asante sana Shekhe. Shekhe, tunaomba dakika moja tu ulijibu ili tu na maana muda umetutupa mkono.
Udalali ni halali, ni halali, lakini masharti yasije kuwa yako kinyume kama tulivyosema ya haram au biashara, maana yake isije kuwa ni biashara udalali wa kitu ambacho ni halali, lakini udalali ni halali kwa maana kwamba mtu bidhaa zimepatikana, anataka kuziuza katika bei tofauti.
Naam.
Kwa hiyo maana yake anatangaza hapa nauza shilingi 1000, anaanza 1000, sasa 1500, 2000, 3000. Mwisho yeye mwenyewe akiona faida yake anaipata katika biashara aliyokuwa nayo pale, basi anamuuzia yule mtu. Kwa mimi naelewa udalali kama huo inakuwa ni halali, ni halali, lakini kama utakuwa labda unakusudia maana nyingine ambayo
Ule udalali wa mimi mtu wa kati, wewe una nyumba yako au miwani 5,000.
Udalali shekhe, wewe una mawani yako unauza 5,000, mimi natafuta mteja nakuta namleta wa 7,500 ama labda wa 10,000 kabisa.
Na
alafu unakuja unamuuzia.
Nakupa 5,000 yako na mimi nabaki na 5,000 yangu.
Afu wewe unachukua 7,000.
Makubaliano, makubaliano kwamba bana, mimi miwani yangu naiuza hii shilingi 5000, halafu wewe tafuta mteja, ukipata 5000 mimi naitaka tu.
Makubaliano.
Kwa hiyo yeye katafute. Kwa hiyo anakwenda anatafuta mteja, basi ni halali kwa sababu ni biashara, ni kama biashara. Yeye atapata chake na yeye atapata chako.
Ila tu aende kwenye makubaliano.
Naam, hiyo ni katika makubaliano. Ila kinachokatazwa kitu ambacho hukimiliki halafu ukifanyia biashara.
Ndio.
Kama pengine dukani kwako hapa kuna unauza taa za magari, alafu katokea mtu akasema bwana, mimi nataka taa ya Harrier na wewe huna. Ukamwambia ipo, kumbe huna. Alafu ukaenda ukachukua kwa mtu mwingine, bwana mimi akakuuzia kwa 20,000, wewe ukaja ukamuuzia kwa 50,000. Hii imekatazwa katika Uislamu. Sisi tumeelewa.
Hiyo imekatazwa katika
Hapo maeneo Kariakoo wanasema wana winga. Yaani huna duka lakini
Winga.
Shekhe, mimi nadhani wiki ijayo inshallah katika kipengele cha sheria ili tulizungumzie,
unauza.
Basi inshallah.
Tutalizungumza.
kwa sababu ni kubwa na watu wengi limekuwa linawasumbua.
Na linaenea na
Kwa hiyo Shekhe, naomba upange ratiba yako Jumapili biidhnillah tukifika, ili tutaenda nalo moja kwa moja.
inshallah tukijaliwa. Biidhnillah. Tukijaliwa inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirejea Mkemia amefika.
Naam.
Mada ya usafi na nini ayatatuambia, tutakuwa tunazungumza nini. Usitoke, tuendelea kutazama, tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Inshallah.
Mtazamaji wa Africa TV2, tumekuja katika kipengele cha Faidika.
Faidika, naam, na tayari mkemia mambo tulitaraji atakuwepo.
Na amefika.
Alhamdulillah amefika.
Tupo naye Mdose. Lile swali lako lile. Lile swali lako
Nitamuuliza baadaye.
lilikuwa la kichokozi sana. Sasa mwenyewe yupo, utamuuliza.
Ameshafika.
Sasa moja kwa moja, kwa sababu hiki ni kipengele muhimu, ingawa na muda wetu ni mchache. Karibu sana Africa TV2. Kwanza naamini ndo mara ya kwanza unafika.
Naam.
Karibu sana. Moja kwa moja wewe ututambulishe.
Asante sana.
Masi tushaanza kukutambulisha, lakini jitambulishe kwa ujumla na ututazama waweze kukufahamu.
Okay. Kwa jina naitwa Bakari Hamisi Ndabarembeye. Nimezaliwa Kigoma na nimesomea Kigoma, lakini kwa sasa niko Dar es Salaam.
Naam.
Na shughuli zangu nyingi sana, kwa kiasi kikubwa sana ni shughuli za usafi.
Ndio.
Ndio.
Na
Hilo jina la tatu hilo hata mimi limenipita kidogo.
Bakari
Bakari Hamisi Ndabarembeye.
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 Unaona wewe mwenyewe kalitaja tu moja kwa moja.
Ndabarembeye.
Naam, lakini tuliacha hilo. Tunazungumzia leo usafi na yeye ndio mtaalamu wa masala ya usafi.
Usafi. Usafi, naam.
Hebu tumweke mtu sawa tunapozungumza usafi ni nini? Yaani kulikuwa na swali hapa kidogo akasema jinsi ya kusafisha kama choo chako ni sio kisafi, unatakiwa ukiweke kisafi.
Choo.
Nikamuuliza, je, choo kinakuwaga kisafi? Yaani kunakuwa na choo, tuseme kama nikatolea mfano, kunakuwaga na dampo safi? Kwa sababu tunajua choo tunapeleka uchafu, alafu tunasemaje kwamba choo kitakuwa kisafi?
Ndio.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli choo kinatakiwa kuwa kisafi, lakini mimi nitazungumzia kwa ujumla na choo kikiwemo.
Naam.
Nimefanya hizi kazi za usafi kwa muda mrefu.
Naam.
Especially nimefanya kazi majumbani, nimefanya kazi maofisini na sehemu zingine nyingi tu za mfano wa hiyo. Kwa hiyo nikajifunza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya usafi mpaka ikapelekea nikaandika kitabu. Sidhani kama kuna mtu yoyote ameshawahi kuandika kitabu cha usafi na kuonesha mwongozo wa namna kazi za usafi zifanyike, aidha za majumbani, maofisini ama sehemu zingine zozote zile.
Naam.
Lakini pia si mwongozo tu wa usafi, lakini na wafanyakazi wa kazi za usafi, namna wanatakiwa wawe wakati wa kufanya usafi, lakini pia hata nje ya kazi za usafi namna gani wanatakiwa kuwa. Kwa hiyo humu kwenye kitabu nimeeleza usafi wa majumbani uweje, usafi wa maofisini uweje, usafi wa vyooni uweje, vifaa vitakavyotumika ndani ya ofisi, vifaa vitakavyotumika katika vyoo, maofisini na kwingineko na kadhalika.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ground nzima ya usafi tayari isharatibika kwenye kitabu hiki na mambo ya usafi wa chooni ukiwemo.
Ndio.
Ndio.
Ni vitu gani hasa vya kuzingatia katika kufanya usafi? Yaani yule mtu ambaye anafanya usafi, kwa tuzungumze sasa na majumbani, maana wengi wetu sisi asilimia kubwa tunafanya usafi nyumbani.
Majumbani, wanaotazama wakiwa
Yaani wanafanya usafi maofisini wachache.
Sana.
Nyumbani pale vifaa gani ambavyo kwanza tunatakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kufanya usafi?
Okay. Asante. Nikielezea nini usafi wa majumbani.
Majumbani, naam.
Usafi wa majumbani umegawanyika sehemu si chini ya sehemu tatu ama zaidi. Kuna usafi kwa mimi nimeugawa, ingawaje mtu anaweza akaugawa jinsi anavyotaka yeye, lakini mimi nimeugawa katika sehemu kwanza. Sehemu ya kwanza jikoni, sehemu ya pili msalani, sehemu ya tatu chumbani, sehemu ambapo wanapolala watu.
Naam. Ndio. Wa watu, ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kama nikiangalia kwenye kitabu sehemu ambazo nimezozielezea, sehemu ambazo nimezielezea kwenye kitabu usafi wa majumbani nini
Wa majumbani.
wa majumbani. Kwa mfano kama nimesema nini kwenye kitabu hapa jikoni. Jikoni ni sehemu ambayo muhimu sana
Ndio.
kuzingatia. Jikoni panatakiwa pawe safi muda wote.
Jikoni.
Jikoni muda wote pawe pasafi. Vyombo vinatakiwa vioshwe na vifutwe vizuri na kitambaa cha taulo kilichokuwa kisafi.
Mm. Ndio.
Baada ya kufutwa vifunikwe. Lakini baada ya hapo ya kufunikwa vyombo, lakini panatakiwa pasipokosekane kitu kinaitwa dustbin
Mm.
Mm.
la uchafu, ili maana yake kuepusha ule uchafu mdogo mdogo kutapakaa ile
Ndio.
Kuzagaa zagaa.
sehemu.
Mm.
Lakini pia panatakiwa pawepo kuna kitu kinachoitwa mop. Mop ni kidekio cha nyuzi nyuzi ama kitambaa chochote ambacho ule kinaweza kikanyonya maji,
Maji, naam.
Maji na.
kinatakiwa kiwepo muda wote pale chooni, pamoja na fagio na kizoleo,
Mm. Ndio.
Mm.
nini kiwepo nini pale jikoni, kwa niaba ya kufanikisha zoezi la usafi.
Ndio.
Sasa bila kuangalia mazingira namna hii, wakati mwingine panaweza kupa panataka harufu kali na mengineyo, kwa sababu hamna vitu vya namna hii havizingatiwi. Kwa hiyo nikaelezea kwenye kitabu namna inavyotakiwa kuwa. Yapo mengi, ni kwa kifupi. Lakini pia nikaelezea msalani.
Mm.
Msalani ni sehemu pia muhimu sana.
Ndio.
Kama hatutoiangalia kusafisha kwa vizuri, tutapata maradhi na magonjwa mengi, yakiwemo masuala ya UTI na maradhi mengine ya namna hiyo, kuchukua bakteria na mengineyo.
Mm. Mm.
Sasa msafishaji afanye nini chooni?
Mm.
Moja, choo kiwe kisafi. Anatakiwa ahakikishe kwamba kwenye choo pawepo pana mopu, dawa za kuondolea za kuua wadudu, dawa za kuweka harufu nzuri chooni na mfano wa hizo.
Mm. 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 Ndio.
Kwa mfano, kuna kwenye choo panatakiwa pawepo kuna nini toilet brush. Nafikiri watu wanaifahamu hii toilet brush ni kitu gani. Toilet brush ni kisugulio baada ya mtu kumaliza haja yake chooni, anasugua na kuondosha ule uchafu.
Anasugua.
Lakini kuna kitu kinaitwa holder ambacho ni toilet nini holder ya kuwekea ile ule mti ule wa
Ile ya kushikilia Kama ni kile kimfagio.
Ile brush.
ndani yake panatakiwa pawepo dawa ambayo kwa kitaalamu tunaita disinfectant, ambayo either inatakiwa kwa sisi ambao tumetoa kwenye kitabu tumetoa suggestion ni dawa aina gani ambayo iwekwe kwenye ile holder kuhakikisha kwamba mtumiaji baada ya kumaliza haja yake na
Mm. Na kusafisha.
kusafisha vizuri, moja, bakteria wasiwepo kwenye ile sinki.
Ndio.
Pili, harufu nzuri ibakie pale, baada ya kuondoka akija mtu mwingine asione kadhia yeyote kutumia choo.
Mm. Sasa hapo hapo kwanza. Unapotumia hiyo toothbrush, umesema ile brush ya kusafishia ile sinki, baada ya kumaliza haja zako, umekizi haja, unafanya usafi.
Ndio. Ndio.
Lakini ile brush ukiangalia as brush hivyo hivyo, ukisugua pale ile lazima itabaki na ule uchafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwingine akitoa ile akipeleka kwenye ile holder ile ya kushikilia ile, ina maana itaweka na uchafu.
Ndio. Ndio.
Ile brush au matone matone unaweza kukuta labda yakaangukia angukia labda hata nani. Ile brush tunaisafisha vipi? Kwa sababu tu hapa tunazungumzia usafi, maana ni usafi juu ya usafi.
Mm. Mm.
Tunafanyeje hapo?
Okay.
Mm.
Kitaalam wa mambo ya usafi, kwa sababu tumekuwa nikiwafundisha vijana, kwa sababu mimi nadili kwenye usafi na pia nina vijana ambao wanafanya hizo kazi za usafi.
Mm. Mm. Ndio.
Moja, tumekuwa tukiwahikimiza pale ambapo wanapomaliza kuanza kufanya usafi, wahakikisha kwamba mazingira ya toilet sink linakuwa safi, wahakikisha kwamba maji yamemwagwa mengi sana kwenye toilet kupeleka mbali uchafu, lakini pia kuondosha harufu ya pale.
Ndio. Ndio. Mm. Ule uchafu. Mm. Ndio.
Lakini wakati huo huo kwenye ile toilet brush waweke chemicals ama tunaita dawa ya kuua wadudu.
Ndio.
Endapo mtu atakapokuwa amemaliza kusafisha haja zake na kutumia ile brush na kusugua sehemu mbalimbali kwenye ile, of course pataka element ndogo ndogo kama hizo ambazo unazosema wewe za uchafu, lakini pindi akirudisha mle ndani inakutana na dawa yuko mle ndani.
Mm. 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 Mtazamaji unayetufuatilia, hii ni mada moja nzito. Nyumbani tunasema nyumba ni choo.
Mm.
Choo kikiwa kichafu, na hapa tumeshaambiwa jiko linatakiwa liwe safi. Tupigie simu kupitia nambari za simu ambazo unaziona katika skrini yako ili uweze, kama una swali la kumuuliza mtaalamu wa mambo ya usafi umuulize, na kama una mchango wote katika mada hii ya usafi unaweza ukatuchangia. Mdose, tukiwa tunaenda na mtaalamu, wewe nyumbani, wewe una pale ukiwa na waifu na mtoto, umeona, Na nyumbani tunaamini miongoni mwa maeneo ambayo yanatakiwa yawe masafi.
Mm. Mm.
Tumesema sasa leo tumeanza na usafi wa nyumba, maana kasa kuna usafi mwingi wa maofisi na nini. Unapofanya usafi
Naam.
kuna vitu vinavyohitajika. Ili swali aliuliza hata Mdose, umeona? Yaani tunahitaji iwe tunafanya usafi, tuna deki sakafu, tuwe tunasafisha labda ukuta, tunafanya nini? Ni vitu gani vya msingi vinahitajika tunapofanya usafi, na yule anayefanya usafi anavihitaji kuwa navyo ili kukamilisha ule usafi?
Asante sana.
Na pia hapo hapo pia vya kumlinda yule ambaye anafanya usafi.
Mm.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, issue nini, swala la usafi ni pana sana na vitendea safi ni vingi sana. Ingawaje umeniambia nitaje vichache vya muhimu ambavyo kufanikisha zoezi la usafi, ingawaje ni vingi.
Mm.
Hata mwenyewe ingawaje kwenye vitabu nimeeleza vingi kweli, lakini sijaweza, siamini kama nimevimaliza hata nusu yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini mfanyakazi wa usafi moja, nikianza na mfanyakazi jinsi anatakiwa awe kwanza.
Mm.
Kwa mfano kuna kazi za hatarishi na kazi sio.
Samahani kwanza, tuna mtazamaji. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, unapiga simu kutoka wapi? Tunazungumza na nani? Naam, ulikuwa unaendelea.
Nikisema nikianzana na mtu wa usafi anatakiwa kuwa, ingawaje kuna kazi hatarishi na kazi sio hatarishi, yani usafi hatarishi kwa ndani.
Mm. Kwa mfano tuseme kwa ndani, wa nyumbani.
Kwa mfano kuna kazi ambazo za usafi anapokuwa anafanya anatumia chemicals za kuunguza mikono, uso na mengineyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kazi za namna hiyo anashauriwa moja, au amevaa gloves pale ambapo anatumia, kwa mfano kama anatafuta sink lenye stains, maana tunasema ni kutu, lazima atumie chemicals ya kuondoa huo uchafu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ambapo akitumia hizo chemicals anatakiwa avae gloves kwenye mikono kulinda madhara yatokanayo na ile chemicals.
Ndio. Mm.
Ya pili, awe amevaa kiziba mdomo na pua, maski, kwa niaba ya kujilinda.
Mm. Mm.
Tatu, anatakiwa awe amevaa gumboot kuzuia, kwa sababu ile inapokuwa anasafisha lazima itakuwa inamwaga chini, kuzuia vitu vya namna hiyo, chemicals zisiweze kufanya, yani viatu ambavyo haviruhusu kuingia kwa kemikali anatakiwa amevaa.
Mm. Ndio.
Kwa sisi mara nyingi sana tunasisitiza gumboot.
Ndio.
Gumboot ni viatu ambavyo vigumu vigumu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mfanyakazi wa usafi anatakiwa awe katika ground hiyo, lakini wakati mwingine anatakiwa awe na nguo maalum za kufanyia usafi, si kila nguo ambayo anatakiwa awe nayo.
Ndio. Mm.
Kwa mfano kwa sisi mara nyingi sana tunanunuaga uniform ama
Sasa kwa mfano gunboot, huyu mama huyu wa nyumbani, dada labda wa kazi au kaka ambaye anafanya usafi nyumbani, muda mwingine unakuta hivi vifaa hawana mbadala wake wa gunboot, au anapofanya usafi kwa mfano kutumia hivyo vitu vya chemical, avae nini?
ndio. Ndio. Na ndio maana nimesema avae ni gumboot, tunatumia gumboot, lakini kuna vitu mbadala visivyoruhusu kupenya kwa kemikali.
Mm. Mm. Ndio.
Viatu vyovyote vile ambavyo haviruhusu kupenya kwa kemikali kuingia kwenye mwili anaruhusiwa kuvaa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mfano kama viatu vya kufunika ambavyo viatu vyenye ngozi, hivyo ni viatu mara nyingi sana tunashauri watu wavitumie wakati wa kufanya shughuli za usafi.
Mm. Ndio. Sasa kuna kingine hapa tukiwa tunaendelea, Mdose naona kusikiliza kwa umakini sana.
Namsikiliza yani
Kwa umakini sana, ili tunataka tuna maana sisi tutoke na kitu na watazamaji. Mtazamaji tupigie simu, uulize swali au ulete mchango wako. Kuna hili swali hapa ambalo tu wengi tunajiuliza.
Ndio.
Kwa mfano majumbani wakina mama, watoto zetu na wakina dada labda wanakuwa na zile, kuna hizi pampers, watoto wanavaa pampers hizi pedi, umeona?
Ndio.
Je, hivi vitu hivi baada ya matumizi yake ni maeneo gani sahihi kuvitupa?
Ndio.
Ni maeneo gani sahihi kuvitupa hizi kwa mfano pampers au pedi?
Asante ndugu mtangazaji.
Yani kabla ya kujibu, kwa sababu Mdose naamini wewe nyumbani ili una dada una
Na hivi vitu vinafanyika sana kwa watu wengi sana, yaani hawajui sehemu sahihi.
na ya kutupa hizi, na ukikuta mimi nishakutana na hivi vitu sana, au muda mwingine unaweza kukuta labda mtu sio katupa wapi, yani uelewi, yani tunahitaji tujue maeneo maalum.
Yeah.
Unajua tunaamini kwamba Material zote ambazo zinatengenezwa zinaweza zikawa zina maeneo yake ya kutupa. Kwa mfano chupa tunasema zinafanyiwa hizi recycling.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano unachukua hizi chupa za plastiki, kwa mfano nyingine ambazo zinachukuliwa zinaenda zinafanyiwa recycling, zinakuja tena zinazalisha product nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi vitu ambavyo haviwezekani labda kufanyiwa recycling kama hivyo sasa tulivyokuja katika hizi pampers, pedi.
Ndio.
Je, kwa nyumbani waambie kina mama ni maeneo gani sahihi ya kuzitupa?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Nikianzia na swala la Pampers ama vitu ambavyo havifanyiwi recycling,
Mm.
kuna namna nyingi ya kuzihifadhi ama kulinda.
Ndio. Mm.
Moja, kuna njia ya kuweka sehemu moja gari za manispaa kwa wale ambao wanaishi maeneo ya mjini, zinakuja zinachukuliwa zinapelekwa sehemu maalum.
Mm. Mm.
Kwa kiasi kikubwa sana ni nini dampo kule ambapo ni Pugu, huwa
Mm.
Pugu, yeah.
zinapelekwa kule kwa taka za namna hiyo ambazo haziwezi kufanyiwa recycling.
Mm. Mm.
Lakini kwa wale ambao wako nje na huduma hiyo ya kuchukuliwa kwa magari, aidha ni majumbani ama ni wapi, sasa watu ambao pembezoni mwa mji, tunawashauri wachimbe shimo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tunashauri wachimbe shimo, tena shimo likiwa ni ndefu. Likiwa ni ndefu.
Mm.
Baada ya hapo, kwa sababu zile pale kuna zingine zinaweza baada ya kuchimba shimo zinawekwa.
Mm.
Lakini kuna wakati mwingine tunashauri kama uwezekano pia kuchimba shimo haupo, zichomwe.
Mm. Mm.
Zikishachomwa, zikishaungua kwa kiasi ambacho haziwezi kuleta madhara yoyote, then ndio kwenye ile shimo ambapo utakuwa umeshapunguza ile volume, ukubwa wa ile size ambapo haiwezi tena kuleta madhara mengine yoyote.
Mm. Wewe. Sawa, sasa turudi kwenye ile swali letu lile la choo lile. Na tulikuwa tushaanza kuzungumzia choo. Kwa dakika chache muda wetu umetuishia sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nahisi tutaona namna gani, kwa sababu ni mambo ambayo muhimu.
Ndiyo.
Afya zetu zinategemea sana usafi.
Ndiyo.
Sasa usafi wa choo, tushauri moja kwa moja uende unavyoelezea, unauwashauri kwa dakika japo mbili tu watazamaji kwamba usafi wa choo ufanyike vipi na choo kiweje?
Yaani tuanzie wapi tumalizie wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama jinsi ambavyo nilivyosema, ni mengi sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na swala la choo.
Mm. Ndio.
Mengi nimezungumza kwenye kitabu, namna gani usafi wa choo na dawa gani zitumike kwenye choo na mengineyo ambayo yanahusiana na masuala ya choo.
Kitabu. Mm. Mm.
Lakini kwenye general, kwenye choo panataka pasikosekane dawa ya kuondoa harufu mbaya chooni.
Mm.
Pili, kwa mfano kama dawa za kuondoa disinfectant hizi. Lakini pili, pasipokosekane kitu kinachoitwa Vim kwa wale watu ambao wenye masinki ya kusafishia.
Mm.
Panataka pasikosekane kifaa kimoja kinachoitwa Super Bright, ni kidudu cha kijani fulani hivi, kwa niaba ya kuhakikisha kwamba sinki la choo muda wote linakuwa nadhifu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia pasikosekane chemical, zipo nyingi, lakini naweza nikataja kwa haraka haraka ambao watu wanaweza kujua. Kuna kemikali moja inaitwa Aro na mfano wa hizo ambazo zinazoondoa stains, zisikosekane chooni.
Mm. Mm.
Lakini pia pasipokosekane brush ngumu kwa niaba ya kuhakikisha kwamba flow inakuwa salama.
Ngumu. Naam.
Isipokosekane kitu kinaitwa kidekio. Watu wana aina nyingi za kidekio, lakini mara nyingi sana watu wanapenda kutumia dekio za mopu. Mopu maana yake ni zile za nyuzi nyuzi, ili kuepuka mtu kuinama.
Mm.
Maana usipotumia hiyo hapo utatumia ile ya kuinama, ambapo baadaye inaleta madhara makubwa, kwa sababu unakuwa chini, unakuwa zaidi ya kemikali zile, unakuwa zaidi, unakuwa unavuta harufu kwa kiasi kikubwa zile za chooni.
Mm. Na kuinama. Ndio.
Lakini kama ukitumia ile mopu unakuwa umesimama, unakuwa mbali na harufu.
Mm.
Unakuwa mbali na harufu, lakini wakati huo pia mgongo unapata relief na mengineo unakuwa huinami kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Kwa hiyo tunashauri sana vitu vya namna hiyo. Lakini pia ndoo ama dish mop watu wanaita, ama bucket mop, kuna ndoo, kuna aina nyingi za vitu ambavyo vinatumika hizo tunasema mop nini bucket hizo iwepo chooni.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ndio vifaa kwa haraka haraka na vinatakiwa viwepo. Kwa sababu kuna mathalan, kwa mfano kama ningezungumza chemical, kuna kemikali ambazo zinakaa more than, yani zaidi ya masaa mawili kusubiria bacteria.
Mm.
Bakteria yoyote ambayo anayokuja maana yake hawezi kuwa hai ndani ya masaa matatu.
Ndio. Japo moja tuhitaje, japo moja kwa mtazamaji afaidike kwamba bwana unaweza ukapata hiki ukakiweka chooni kikasaidia kuua wadudu.
Kwa haraka haraka naweza nikatumia labda hata mbili. Kwa mfano kama kutumia Harpic.
Harpic inaondoa hiyo hapo, ina gadi choo yako. Pia hata aro na yenyewe pia ina gadi choo yako.
Ndio.
Lakini pia hata hizi dawa za kijani nini, sio tunaita ni disinfectant, zinaweka harufu nzuri, lakini zipo ambazo tunashauri, ingaje na sisi tunatengeneza za namna hiyo, lakini kwa niaba ya kuhakikisha kwamba tuna hii dhana ya kuhakikisha kwamba masaa 2 mpaka 3 inakuwepo, tumekuwa tukizitengeneza za namna ya kuweka hiyo guard.
Disinfectant.
Lakini zipo hata madukani na sehemu zingine watu wengine wanatengeneza, na yenyewe pia sio mbaya ukiitumia.
Sawa. Sasa Mdose tunamaliza.
Naam, naam.
Labda namba yako ya simu, namba yako ya simu tu kwa mtazamaji ambaye anakutazama anaweza akasema atakupigia, lakini sio mbaya, tunaweza tukaona siku nyingine ambayo inaweza ikawa ni vizuri, umeona kwamba tukafanya mpango hiki kitu ni kirefu.
Tukafanya kwa vitendo kabisa.
Tukafanya kwa vitendo.
Ndio.
Tutakutafuta, tufanye hivyo. Umeona?
Ndio.
Mdose, tumeishiwa na muda.
Naam. Naam. Na nitaka kwa swali moja hapa la kizushi nitaka nimuulize.
Tumeishiwa na muda.
Kuna sisi unajua watoto wa Uswahilini vyoo vyetu havina vitu vingi kama hivi.
Mdose, ngoja kwanza. Mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunapiga simu kutoka wapi? Unazungumza na nani?
Mimi napiga simu kutoka Kinondoni, unazungumza na Husna Hassan.
Naam. Karibu.
Haya, asante. Mimi nimependa kipindi kwanza, alafu la pili nilikuwa naomba nimuulize mshauri wetu hapa, unaweza ukawa unafanya usafi vizuri, lakini kuna shida moja nimeiona.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaweza ukasafisha chooni vizuri, lakini kuna zile wadudu zinatoka zinaruka hivi ndogo ndogo. Umeona?
Wadudu wanaorukaruka wale.
Nilikuwa naomba labda atufahamishe dawa za zile wadudu, yani za kuua.
Sawa sawa. Na mimi nimekusikia.
Dawa ambayo ni nzuri, ambayo kwa sababu unaweza ukafanya chooni vizuri, yani ukasafisha kwa ufupi kila kitu chako ukaacha vizuri, ukawa na vitu hivyo vyote vya usafi, lakini sometimes unaweza ukaona wadudu, kuna wadudu zile ndogo ndogo zinakaa ni chooni, unaona tu zinatoka, yani zinakuwa.
Ndio. Sawa sawa, amekusikia mtaalamu na atakujibu sasa hivi. Usitoke kwenye runinga yako,
Yeah.
upate jibu hilo.
Yeah, kuna wadudu fulani mbu si mbu, yaani wako hivyo, wale unawatoaje?
Nzi sonzi wanaruka.
Asante asante sana,
Sawa sawa.
Yeah, shukran.
nawatakia asubuhi njema.
Asante sana, na kwako pia wasalimie Kinondoni. Mtaalamu, umelisikia hili swali. Tumebakiwa na dakika 2 tu haya.
Nimesikia.
Hiyo moja wewe jibu na moja sisi tumalize. Naam.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, napenda kumjibu dada yangu kama ifuatavyo. Ujue hizi kemikali za vitu vinavyotumika chooni sio kwa niaba ya kudhuru afya za watu kwa kiasi kikubwa, ni kwa niaba na hiyo ni friendly na kwa watu.
Naam.
Kwa hiyo kemikali za namna hiyo mara nyingi sana sio za kuua vitu vya namna hiyo, sasa kama dudu na mengineyo. Kuna aina nyingine ambayo ya kemikali pale ambapo unapokuwa unaona wadudu wa namna hiyo inaitwa ni kama mfano fumigation, lakini sio fumigation kama fumigation. Unapulizia ukutani. Unapulizia ukutani pale wao wadudu hautawaona. Lakini usitarajii kwamba nikitumia aro, nikitumia Vim au wadudu watafanyaje? Kuna kemikali, kwa sababu kama nilivyosema sisi tunahusika na usafi mpaka na fumigation. Mimi ni mtaalamu wa fumigation, usafi na mengineyo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunashauri vitu vya namna, kwa sababu kwenye muda ni mchache, vitu vingi sana viko kwenye kitabu. Vifaa vyote vya kutumia kwenye usafi, vifaa vyote vya kuua wadudu, mende, sijui nini, simizi, sijui aje, vyote tumeandika kwenye kitabu.
Basi mimi niseme mtazamaji wa Africa TV2, mtazamaji wa Africa TV2 utatupigia simu. Utatupigia simu, utatutafuta sisi Africa TV2, ukitaka umpate mkemia, sisi tutakufahamisha, na kama hicho kitabu pia tutafahamu kama tunaweza ukakipata wapi, tutakufahamisha jinsi ya kumpata.
Akiwepo na dada yetu ambaye
Mdose, mimi naomba ufunge. Naomba ufunge.
nifunge na dua au?
We funga, tushamaliza, naomba ufunge.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kuweza kutazama masaa yote mawili tuliko hapa Katika asubuhi njema, vipengele vyetu vyote vitatu alhamdulillah tumevifanya.
Naam, alhamdulillah.
Tulianza na Uislamu mitandaoni, tukaenda na meza ya sheria, na sasa tuko katika kipengele cha faidika, na tumemaliza hivyo kuhusiana na usafi.
Naam. Faidika. Ndio.
Tumeeleza sana, tumegusa upande wa chooni. Tunafahamu kwamba usafi, nyumba ni choo na choo lazima kiwe kisafi.
Ni choo. Naam.
Alhamdulillah, shukrani sana kwa wote ambao mmetutazama tangu tulipoanza mpaka hivi sasa tunapomaliza kipindi hiki. Shukrani kwa timu nzima. Napenda sana kuishukuru timu nzima tukiwa na mabwana harusi watarajiwa watatu, Mosi Kilongosi ambaye niko naye hapa, timu ya iliyokuwa nyuma ya kamera, bwana harusi mtarajiwa Idrisa Mwaita pamoja na bwana harusi mtarajiwa Msabaha Kasim Msabaha,
Naam. Timu nzima, naam. Naam. Ndio. Idrisa Mwaita. Naam. Bwana Msabaha Kasim, lakini bila kumsahau Big Boss Abu, alikuwepo kule katika mambo ya marusho ya matangazo na nini.
Big Boss. Naam. Nikukumbushe pia mtazamaji, itakapotimu saa 11 kamili tutakuwa live katika kipindi cha watoto wetu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama unataka mtoto wako pia aje kushiriki mida ya saa 10, mlete basi tuweze kushiriki nasi pamoja.
Amlete mtoto, amlete. Naam.
Na tumshukuru sana brother Raj Bakari.
Bakari.
Bakari Ndabarembeye.
Naam. Naam.
Baribei, sawa.
Karibu, shukrani sana.
Ndabarembeye.
Na tutakualika siku nyingine tena tuweze kufanya hivi, na pia tutakufuata tuweze kuwafahamisha watu kwa vitendo kabisa usafi unafanyika vipi katika vyoo.
Inshallah. Naam.
Shukrani sana. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Mimi Mosi Kilongosi, mpaka siku nyingine tena, Jumamosi na Jumapili.
Inshallah
Usichoke kutufuatilia na endelea kufuatilia vipindi vyote vizuri vya Africa TV, Africa TV2, Africa TV2, mwongozo wa maisha.
wa maisha.
Asante.